Young Africa imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Singida Big Stars. Singida wakiwa nyumbani wamepepesuka kwa kufungwa magoli 2-0. Goli la Steven Aziz Ki dakika ya 16 na dakika 21 Clement Mzize akiandika goli pasi ya Moloko, lakini pia Steven Aziz Ki akifunga kupitia pasi ya Clement Mzize. Nao wachambuzi walikuwa hapa ambao wamekuja kutupa kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Shaban, mambo vipi?
Safi ase, kwema.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bana, umeitazama Dar es Salaam Young Africa eh?
Yeah, nimeifuatilia kwa karibu sana. Kitu kikubwa ambacho nimekiona kwanza ni fomu ambayo Yanga wameendelea kuiendeleza katika NBC Premier League, wakifikisha sasa alama 71 wakiwa katika nafasi ya kwanza, wakiongoza ligi, na nafikiri ni mwendelezo mzuri ambao umekuwa ukifanywa na Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha Nabi, na ukizingatia katika mchezo wa leo naweza nikasema Nabi ameweza kumuini Hans kwa kiasi kikubwa sana. Hans ameweza kuingia kwenye mbinu za Nabi kwa mantiki ipi? Ukiangalia wakati mchezo unaanza, timu zote zilianza kwa tempo ya chini, ambapo Yanga waka capitalize kwa tempo ya chini ambao wameingia nao Singida Big Stars, wakitumia katika kuwafungua katika mawinga wao, wakimtumia Morocco pamoja na Musonda ambaye alicheza katika eneo la kushoto. Wakati huo chini Aziz Ki akiwa namba 10 ambaye lakini anacheza katika mashimo yote mawili kwa upande wa Morocco pamoja na upande wa Musonda. Kwa hiyo Singida Big Stars walikuwa hawajui wafanye nini kwa kuweza kuzuia mikimbio ambayo alikuwa anaifanya Aziz Ki, kitu ambacho kilipelekea kuacha magepu makubwa sana kwa Morocco pamoja na Kennedy Musonda.
Sawa, nitarejea kwako hapa Shebi. Joseph Mapes almaarufu kama Santi Cazorla.
Yes.
Kabla ya mchezo watu wengi walitaraji kwamba mchezo utakuwa mgumu sana, hususan ukiangalia fomu ya Singida, aina ya wachezaji walionao, lakini aina ya mwalimu walionao.
Yes.
Hiki walichokionyesha Singida ndio tulitaraji kuona mchezo wa namna hii.
Actually for me hapana. Unajua ukilinganisha, unasema ukiweka kwenye mizania ile technical ability ya wachezaji wa Singida wengi iko vizuri sana. Na hata experience, ukizungumzia experience wanayo kubwa sana. Tunazungumza wachezaji ambao toka wameingia Tanzania almost wengi wanaifahamu ligi ya Tanzania vile vile. Akina Pasco hao, akina Meddie Kagere. Actually of course umri umesogea, lakini kwa namna ya mchezaji mmoja mmoja, lakini benchi la ufundi ambalo kunalo Singida na hata trend ambayo walikuwa nayo before hawajakutana na Young Africans kwenye mchezo wa leo ilikuwa ni nzuri vile vile. Nilitegemea kuona mechi moja yenye ubora zaidi. So far so good, haikuwa mechi mbaya sana, lakini kwangu mimi niliona moja ya vitu ambavyo kwa upande wa Singida walishindwa kuviwini hususan kwenye first half ni kutokuwa na pressure ya mchezo, maana kwamba pressing nzuri. Ukiangalia mechi inaanza, of course amezungumza bwana Shebi hapa, walikuwa kwenye tempa ya chini sana. Moja ya vitu ambavyo viliweza kuwaletea madhara ni moja ya mechi ambazo wanaweza wakawa wanajilaumu kwa zile dakika chache ambazo walifanya makosa na kutumiwa vile vile na wapinzani wao, na naweza kukukumbusha goli la kwanza lilipatikana mistake ya goalkeeper, lakini unaweza kumpongeza vile vile mpigaji bao Aziz Ki. Unajua wakati mwingine kwenye mpira magoli yanapatikana sio tu kwa sababu unasubiri mpinzani akosee, wakati mwingine inabidi Yes.
Hebu shikilia hapo hapo. Umeniambia goli la kwanza yalikuwa makosa ya golikipa. Shebi, unakubaliana kwamba ilikuwa ni makosa ya golikipa moja kwa moja?
Yes.
Yeah.
Kwa namna gani tunaona kama ni makosa ya golikipa?
Tunaangalia kwanza distance ambayo alikuwepo Aziz Ki. Yes, ana technique nzuri, ana shooting power nzuri, hatukatai, lakini nashindwa kuelewa Benedict Haule alikuwa anataka kufanya nini pale, kwa sababu mpira alikuwa anauona kabisa direct unadunda mita 1 kutoka katika usawa aliyokuwa amesimama. Alikuwa na uwezo tu mzuri wa kuweza kupunch mpira ukaenda pembeni, lakini makosa alitaka kuyafanya ni kutaka kumng'ang'ania mpira, kitu ambacho kwa aina ya upigaji wa Aziz Ki, tekniki yake ile ya kudundisha karibu na golikipa ilikuwa ni ngumu kwake. Ukizingatia kuna funzo moja unajua nililiona la jinsi ya kuokoa mipira namna ile alituonyesha golikipa wa Rivers wakati wanacheza na Dar es Salaam Africans mechi ya marudiano hapo kwa Mkapa.
Ndio huyo alikula chuma tatu kule kwao.
Yes, ilipatikana foul
Chuma mbili kule kwao, lakini unamsifia kwenye mechi ya Dar es Salaam.
Yes, nazungumzia kwenye aina yake ya kuweza kuokoa mipira ya namna ile. Aziz Ki alipata nafasi kama ile, ingawa ilikuwa ni mpira wa kutenga, lakini alionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza haina haja ya kung'ang'ania mpira ambao unauona kabisa uwezi kumiliki, kwa sababu power anayetumia Aziz Ki na technique ni ngumu zaidi kwa magolikipa. Kwa alikuwa ana uwezo tu wa